Mjasiriamali wa Kanada Ryan Luke Watson alihamia Zimbabwe alipoona kuna uhitaji, wakati nchi ilipokumbwa na mfumuko mkubwa wa bei ikishusha thamani ya sarafu yake. Mjasiriamali huyo anasema alianzisha mfumo uitao Credex, ambapo uaminifu kati ya watu ukawa sarafu kuu.
Opportunity brought me to Zimbabwe, really. The need here is
Fursa inileta Zimbabwe kwa kweli. Mahitaji ni makubwa kwa aina ya teknolojia ambayo nimeanzisha. Shughuli ni ngumu hapa kwa sababu ya changamoto za kifedha. Changamoto ni mfumuko mkubwa wa bei pamoja na uhaba wa fedha. Kuona hivyo kwa mbali kulinitia moyo kufika mahali palipo na uhitaji.
Credex ni programu ya uhasibu ambayo hufanya kazi kama mfumo wa malipo iliyotengenezwa kurahisisha miamala ndani ya Zimbabwe. Wakati nchi inapambana na suala la kushughulikia mabadiliko, Credex, watumiaji wengine wanasema huleta uwezo wa kulipa watu au wachuuzi bila kulazimika kutumia pesa kila wakati. Chris Chisese, mteja anayetumia programu hiyo, anasema imeleta mabadiliko. Anasema ni rahisi kufikia majukwaa yanayofahamika kama vile WhatsApp.
Is the missing piece that we have been missing since
Ni kitu tulichokuwa tukikikosa ambacho tumekuwa tukikikosa. Tumekuwa tukihangaika kupata mabadiliko na kufanya miamala bila viwango vya juu vya gharama za ununuzi. Kwa hivyo tayari nina akaunti mbili. Ni nzuri sana kwa sababu inatumia WhatsApp ambayo tunaifahamu sana.
familiar with WhatsApp.
Fortune Chasi, waziri wa zamani wa nishati na maendeleo yake wa Zimbabwe, anaamini kwamba uwekezaji kama huo unaofanywa na wageni unatoa suluhisho pekee.
The product that is being offered by Ryan and Company is coming at the right time because the central bank is also trying to respond to challenges that the public is facing.
Bidhaa ambayo inatolewa na Ryan na kampuni inakuja kwa wakati mwafaka kwa sababu Benki Kuu pia inajaribu kukabiliana na changamoto hizi kwa umma. Ninaamini kuwa suluhu kwa baadhi ya masuala yasiachwe tu kwa serikali, bali pia kwa watu binafsi.
And I believe that solutions to some of the issues we face.
Wachumi kama Happiness Zengeni wanasema teknolojia ni ngumu kuifikia na hakuna mwamko wa kutosha kwa mfumo kufanya kazi.
Smartphone penetration rates.
Viwango vinavyotumika kwenye simu ni vya chini sana, kwa hiyo utahitaji teknolojia ili kufanikisha hilo. Kwa sasa vyama vya ushirika vya vijiji vinatumia vitabu. Unahitaji kuwafahamisha na kuwa na kampeni za kielimu ili wajifunze teknolojia hiyo.
Alipofika nchini humo, Watson aliona Credex kama suluhisho la kutatua changamoto za kila siku zinazowakabili watu wa Zimbabwe. Anaamini mfumo aliounda unaweza kurahisisha shughuli wanaposafiri kwenda kazini kwa kutumia mabasi ya abiria, njia ya usafiri inayopendelewa.
Tuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu ambaye anasafiri tu kwa basi kila siku na kuhitaji kupata chenji ya senti 50, na hiyo ni sehemu ya maumivu tu. Watu wanapigana barabarani, wakati mwingine ni swala katika kila shughuli.
Wakati serikali imetoa sarafu mpya ya Zimbabwe ambayo sasa inajumuisha zile mpya za ZiG na noti, mabadiliko bado ni changamoto. Ingawa iko katika hatua ya awali, Watson anaamini teknolojia yake itasaidia kushughulikia baadhi ya matatizo hayo katika siku zijazo.